Leo hii ukiniuliza sifa tatu bora kuhusiana na Hamisa Mobetto, basi sitosita na kukujibu kama ifuatavyo. Hamisa Mobetto ni msafi, Hamisa Mobetto ni mchapakazi, Hamisa Mobetto ni mrembo. Hamisa Mobetto amekuwa ni kati ya wanawake ambao wanaongelewa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na vile vile ni kati ya wanawake ambao wana influence kubwa sana kwa wadada pamoja na watu ambao wanamfuatilia nchini Tanzania. Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ni mjasiriamali na vitu ambavyo anavifanya sana ni kuhusiana na issue za fashion pamoja na style. Hamisa Mobetto ana kiwanda chake na kampuni yake ambayo inadili sana na mavazi ya wanawake inayofahamika kwa jina la Mobetto Style. Leo hii kuna kitu kimoja ambacho kimeibuka na watu wengi sana wameshtushwa na hii taarifa kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Na hii imefanya watu wengi washtushwe, kwani Hamisa Mobetto alikuwa ametulia sana na hakuna story yoyote ambayo ilikuwa inamhusu Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma. Kama miezi mitatu hivi Hamisa Mobetto hajaongelewa kabisa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Of course mwaka jana Hamisa Mobetto alishikilia sana headline na alikuwa ni kati ya wanawake ambao walipata kuongelewa sana ndani ya mwaka 2018. Mfano Hamisa Mobetto alipoenda Marekani akampata yule jamaa wake anaitwa Joshi. Ishu kama hizo zilipata kuongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii, na hiyo yote ilikuwa tu ni kwa ajili ya Hamisa Mobetto aliingia rasmi katika muziki. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine watu wengi walisema kwamba alikuwa anatafuta kiki au skendo ili tu aweze kupata kuongelewa. Lakini baada ya ile issue Hamisa Mobetto hakuongelewa tena kabisa mpaka sasa hivi. Ndio hii story nyingine tena imetujia hivi punde. Hamisa Mobetto ni mama wa watoto wawili. Kuna mtoto wa kwanza anafahamika kwa jina la Fantasy ambaye alizaa na manager wa EFM anayefahamika kwa jina la Majizo, na kwa sasa hivi Majizo yupo katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na Lulu. Lakini pia kuna mtoto wa pili ambaye Hamisa Mobetto alipata kuzaa na Diamond Platnumz. Huyo mtoto anaitwa Dylan na ni mtoto wa pekee kabisa wa kiume wa Hamisa Mobetto, na siku ya leo stori yetu inamuhusu Dylan, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amekuwa akipendwa sana kupitia mtandao wa Instagram, kwani tabia zake ambazo anazifanya kwa namna moja au nyingine zinafanya awe na mashabiki wengi sana kupitia mtandao wa Instagram. Hata page mbalimbali zipo kwa ajili ya Hamisa Mobetto. Lakini siku ya leo kitu ambacho kimetrend siku ya leo ni kuhusiana na mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto anayefahamika kwa jina la Dylan. Huyu mtoto alizua gumzo kubwa sana baada tu ya kuzaliwa ndani ya mwaka 2017, kwani amesababisha mambo mengi sana kutokea, hata Zari kumwacha Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Huyu mtoto au Hamisa Mobetto alichangia sana penzi la Zari pamoja na Diamond Platnumz liweze kuvunjika. Lakini haikuishia hapo, mtoto huyo huyo Dylan alisababisha Diamond Platnumz aweze kuhudhuria mahakamani mara kwa mara mpaka Diamond Platnumz akakatikiwa na sendo mahakamani kipindi kile ambapo alienda kuhudhuria kesi ya matunzo ya mtoto. Mtoto mwenyewe ni Dylan. Kipindi cha nyuma ilisemekana kwamba Diamond Platnumz anatoa matunzo madogo sana kwa Dylan. Hivyo basi Hamisa Mobetto akaenda moja kwa moja mahakamani kwa ajili ya kumshtaki Diamond Platnumz ili aweze kuongeza hela au pesa ya matunzo kwa mtoto wake Dylan. Lakini baadaye hizo ishu zote zikaisha na Diamond Platnumz na Hamisa wakaweka mambo sawa na matunzo yakawa yanaendelea kama ilivyopaswa. Siku ya leo kuna picha mbili ambazo zimetrend sana kupitia mtandao wa Instagram zikimuonesha mtoto wa Jagwa pamoja na mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa anayefahamika kwa jina la Dylan. Of course watu wengi sana wanasema huenda Hamisa Mobetto alicheat kwa Diamond Platnumz na akazaa na Jagwa, ndio maana mtoto huyo Dylan anafanana sana na mtoto wa Jagwa. Hivyo basi watu wengi wanahisi kwamba Hamisa Mobetto kwa namna moja au nyingine aliweza kuchiti na Jagwa. Hizo story mpaka sasa hivi hazina uthibitisho, lakini ni story ambazo ukiingia tu leo Instagram basi utakutana kila page ambayo inasema Hamisa Mobetto alimchiti Diamond Platnumz kwa Jaguar. Hamisa Mobetto siku ya leo amekuwa akiposti picha mbalimbali za watoto wake na kwa chini pale amekuwa akiandika watoto wa Hamisa. Lakini baada tu ya picha ya Dylan pamoja na picha ya mtoto wa Jaguar kuunganishwa, ndipo ambapo gumzo kubwa lilianza kusambaa Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Watu wengi wamechukua hizo picha na kusema kwamba Hamisa inabidi atueleze kiundani zaidi ilikuwaje watoto hao wakafanana. Mtoto wa Hamisa Mobetto amekuwa akifananishwa na watu wengi sana. Mara ya kwanza kabisa amekuwa akifananishwa na tajiri mmoja wa Tanzania, lakini this time ndo hivyo tena anafananishwa na mtoto wa Jaguar. Hii sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz mtoto wake wa kiume kufananishwa na mwanaume mwingine. Mtoto wa kwanza wa kiume wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Nillan alifananishwa sana na mpenzi wa zamani wa Zari ambaye alifahamika kwa jina la Ivan the Don. Watu wengi sana walihisi kwamba Zari alichiti kwa Diamond Platnumz na kuzaa na mpenzi wake yule wa zamani ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Ivan the Don. Na of course hii ilikuwa si kwa Watanzania peke yetu, lakini mpaka Diamond Platnumz mwenyewe amewahi kuthibitisha kwa mdomo wake na kusema kwamba mara ya kwanza alikuwa na wasiwasi sana kuhusiana na mtoto wake Nillan. Hivyo basi vipimo vya DNA vikafanywa ili tu kuthibitisha kwamba ile ni damu yake. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambayo aliwahi kupata kusema mwishoni mwa mwaka 2017, kipindi cha birthday ya Nillan. Na baada ya Diamond Platnumz kugundua kwamba Nillan ni mtoto wake wa damu, Diamond Platnumz akaamua kufanya sherehe kubwa sana ya birthday party. Sasa this time imekuja na kusemekana kwamba Hamisa Mobetto alichiti na Jaguar, kwani mtoto wa Jaguar wa kiume anafanana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Hivyo basi watu wengi na mashabiki wengi sana wanahisi kwamba huenda Hamisa Mobetto alipata kuchiti na Jaguar na kupata huyo mtoto ambaye mpaka sasa hivi ndiye anaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram. Hamisa Mobetto anaziona hizo posti mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi amekaa kimya na hajatoa jibu lolote kuhusiana na hizo posti. Sasa mimi na wewe tunasubiri tuone ukweli ni upi, lakini kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz anaonekana hana shida kabisa na hiyo issue, kwani Diamond angekuwa na shida mara tu huyo mtoto ambapo alizaliwa angeenda moja kwa moja kupima DNA, lakini Diamond Platnumz hajapima DNA. Basi tujue kabisa kwamba yule ni mtoto wa Diamond Platnumz na tuachane na fikra mbovu za kusema kwamba huyo ni mtoto wa Jaguar. Diamond Platnumz mwaka huu anatarajia kupata mtoto wa kiume watatu. Of course Diamond Platnumz ana mtoto wa kike mmoja, lakini this time kupitia Tanasha Diamond Platnumz anaenda kupata mtoto mwingine wa kiume. Ni mtoto ambaye tunamsubiri kwa hamu kubwa sana, kwani Tanasha na Diamond Platnumz wana hamu naye kweli kweli. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz amenunua vifaa pamoja na nguo mbalimbali kwa ajili ya mtoto huyo ambaye anaenda kuzaliwa hivi karibuni. Mimi na wewe tusubiri tuone mtoto mpya wa Diamond Platnumz anafananaje, au na yeye atazua gumzo kama ilivyo kwa Nillan au Dylan. Tiffah hajawahi kuwa na skendo kwamba huyu ni mtoto wa nani, huyu ni nani. Tiffah moja kwa moja ukimtazama tu hivi, hata kama umetoka kusinzia, basi utajua tu huyu ni chata ya Diamond Platnumz. Una mawazo gani kuhusiana na hiyo ishi yote? Unahisi kuna ukweli au unahisi Diamond Platnumz anafanana na mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan? Utaenda hapo moja kwa moja hapo chini na kuachia komenti yako bila kusahau kusubscribe. Mtangazaji wako ni Hansi David, lakini kwa kifupi napendwa sana kuitwa HD. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.